Hello beautiful family, hello beautiful people, na wasalimu wote katika jina lake Yesu. Natumai mko salama, natumai mko wazima kabisa. Mie mwenyewe hapa Collins niko mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakika ametenda mema. Hakika Mungu anazidi kutenda mema na anazidi kutenda kila wakati mema. This season, kabla sijaanza, nimeileta kwa sababu Kenya yetu, dunia yetu, haswa tunapitia changamoto mengi na wengi wetu wanaumia, especially me and you, those people who are at the level of a ground level. Sasa ndio maana nimesema ya kwamba ni vyema kabisa tuweze kumleta huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamkimbilia wakati tuko na shida, aweze kututangulia mbele, tusije tukilia kila wakati na tunasahau kuna usaidizi mahali penye tunaweza kashika na tunaweza saidika. Ni wengi wamenipigia simu wakisema ya kwamba Collins, nimekuwa hivi na hivi. Collins, nimechanganyikiwa maisha kwa sababu ya hii na hii. Collins, maisha yangu iendi mbele venye inafai kuenda. Mpaka mi mwenyewe Collins nasikia huzuni na nasikia uchungu. Kwani tunaelekea wapi kama dunia? Na wale wanaozidi kubarikiwa vile vile, usilalishe, usiseme ya kwamba now you are in the right place. Let's keep on fighting this war until all of us tumeshinda kwa pamoja, kwa sababu kama kuna moja amebaki nyuma, inamaanisha bado hatujashinda. Tunafai kwenda wote tuwe washindi. Na yule ambaye anapigana, nilisema na nasema ya kwamba that when you are fighting, don't fight a physical fight and you forget the spiritual war. Don't fight a spiritual war and you forget a physical one. Namaanisha ya kwamba wakati unaomba dada yangu, wakati unaomba sister yangu, wakati unaomba brother yangu, wakati unaomba baba yangu, wewe mwenye unaniona sasa hivi, ni vyema uombe, lakini ni muhimu kabisa kesho kwa kuiweka kwa kimtendo. Sijui kama unanipata. Ni vyema kuomba, sijasema ni vibaya kuomba. Vile vile ni vyema kuiweka kwa matendo, sijasema ni vibaya kuiweka kwa matendo. Like when you are praying, it is very important. I don't know if you're listening. Nisikize hapa. I'm just about to start. Hii bado najaribu kuambia what I'm going to talk about. When you are praying, wakati unaomba, wakati unaweka magoti yako chini ukimlilia Mwenyezi Mungu, hiyo jambo ambalo unalilia Mwenyezi Mungu, kesho iweke into practice. When you pray for your job, don't sit and wait for that job to pour, inyeshe kama mvua kwa nyumba yako. Kesho amuka, tafuta hiyo kazi. Nitarudia nikisema hii jambo. Wakati unaomba, njaa imekukumba kwa nyumba, watoto wako hawana mbele wala nyuma. Kesho amuka, tafuta, hata kama ni kwa kibarua. Wacha Mwenyezi Mungu akufungulie hiyo baraka hapa. Wakati unaomba, unasema Mwenyezi Mungu nisaidie niweze kupona. Don't sit in that house. Ask God, niende wapi? Akuonyeshe mwendo. Toka nje. The miracle of the Lord will appear unto you. Na atakuonyesha pale unaenda. Believe me you. The miracle of the Lord will come unto you. Ukisema ya kwamba mbona hii kazi nafanya sipati faida, sipati kazi, sipati mwelekeo nao mzuri, na you are still just doing the same same thing that you did yesterday. It is I to you. Sasa ni mwelekeo wako sasa, wewe mwenye unanisikia sasa, kujaribu kupiga hatua nyingine. Na hii hatua kabla hujaipiga, ipige kwanza kwa spiritual world. Namaanisha weka maombi, omba. Ukishaomba kisha piga hii hatua, na hiyo hatua unayepiga naye Mwenyezi Mungu atapiga na wewe hii hatua. Alright. Kwa majina naitwa Collins. Kwa wale wananijua, kama hujajua hii channel yetu inajiita COLLINS VEVO Family, unaweza subscribe kama wewe ni mgeni. Subscribe for this wonderful news, this wonderful messages. Sisi tuko hapa kwa sababu yake Mwenyezi Mungu, na ninapenda sana Kuongea about Christ. So kabla sijaanza, ningependa kwanza tuanze na maombi, alafu kisha ndio sasa nianze mjadala ambao leo nilikuwa nataka kuweka. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, thank you for this wonderful person who is watching me right now. May you protect him, guiding, Almighty God. Mweke mahali pema, mguide out of the danger of the evil. Mweke aweze kujua hazina yake, aweze kujua mwelekeo yake, aweze kujua destiny yake penye inaelekea, kwa sababu bila wewe we are nothing, oh Lord. So guide him, protect him, and through you we believe that we are going to succeed. I appreciate believing and trusting, and everybody say amen. So where was I? Director.
Yes.
Wengi sana wanakuwa wanapiga simu, wanasema ya kwamba Collins, nyumba yetu haina mbele. Wengine wanasema Collins, jana niliombewa na niliona hakika Mwenyezi Mungu ametenda jambo. Wengine wanasema Collins, yesterday you prayed na maisha yangu yamefunguka. But wengine wao, wengi wao wanalia, wanashindwa. Kwa nini? Hatujui mbele wala nyuma. Na hii ndio maana naekanga hii maombi. Kabla sijaendelea, nataka kwanza niwaombee. I need you to follow these prayers. Nataka to follow this prayer kwa sababu hii prayer yenye nataka kuambia is the only prayer that is going to help you to succeed. And these words that naenda kusema, just try to catch even one, iweze kukufungulia. When you start praying, anza na kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu, hii familia ambayo uliyenipatia, hii familia ambayo uliyeniweka ndani, Mwenyezi Mungu, si utufungulie njia jinsi ulivyofungulia wale. Uliza Mwenyezi Mungu, si unifungulie mie pia nipate maisha jinsi yule anavyopata maisha yake. Uliza Mwenyezi Mungu, si unionyeshe basi Mwenyezi Mungu jinsi ulivyomwonyesha yule jirani yangu. Ask your God, Father Lord, where should I have to go? Nifuate njia gani? Niende hii njia ama niende hii njia? Uliza Mwenyezi Mungu, wapi nilikosea, nirekebishe ili nifike na kuelekea. Pray this prayer asking your Lord, and tomorrow put it in action. Namaanisha ya kwamba wakati unahitaji kufanya maneno yako ya kibinafsi, include first of all the spiritual world, kwa sababu wengi tunagongwa in a spiritual world, hatujui ya kwamba tunagongwa, but tunagongwa. Hii ni neno la Mungu na kila kitu ilichoandikwa hapa ndani, zingine ni za kutukanya tusije tukafanya jinsi ilivyoandikwa, zingine ni ya kututia moyo tuweze kujua jinsi tunaweza elekea. Sasa ni jukumu lako we pia nawe kuchukua hatua na kusoma neno lake Mwenyezi Mungu na kujua ni gani haswa itakusaidia kwa maisha yako, na kama jinsi ilivyosemwa that wherever you are talking with the Lord, wakati unaongea na Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe hapo uliko. When you are two or three gathered together, the Lord himself will be there with you. So wakati unajaribu kila kitu unajaribu kufanya, lakini una feel like I don't know what to do, jaribu ku make sure that you try first of all kwa the spiritual world. Right now nchi yetu imekuwa ni kama iko na msuko msuko, haina mbele wala nyuma. Dunia yetu inakaa ni kama kesho tunaweza poromosha sisi wenyewe, haina mbele wala nyuma. This thing that is happening in the physical world right now, in the spiritual world vita inaendelea, na ile yenye itashinda pande ile ndio itashinda in the physical world. Same with your life ambao unaniona, same with your life. Chochote ambayo utafanya hapa leo in the physical world ina matter kabisa, kwa sababu hiyo ndio itasema kama utashinda in the physical world, spiritual world and the physical world. Ukishindwa kwa spiritual world, ujue vizuri physical utaweza shinda. Wacha niseme kwa wale ambao wanataka kunielewa, kwa sababu ni vyema niongee hii neno, kwa sababu wengi wanajaribu kuuliza Collins, wanaweza uliza Collins, what is the spiritual world and the physical world?
Wacha niseme kwa lugha ambayo kila mtu ananielewa. Kwa dunia ya kiroho, ukishindwa, hata kama ulikuwa mwenye una, yani uwe na ujasiri, I don't know how can I explain it, uwe na nguvu kiwango gani, if kama umeshindwa in the spiritual world, my friend, you cannot succeed in the physical world. Na ni wengi wanashindwa, wengi wanaumia, wengi wanachanganyikiwa, wengi wanashindwa jinsi wanaweza weza maisha yao. A handsome boy lakini hana kazi, a healthy boy but he doesn't have any job, a healthy girl but she doesn't have anything, she doesn't have anywhere to go to, because in a spiritual world she's ugly, in the spiritual world she's weak, in the spiritual world she has nothing. Spiritual world, spiritual world ambao unanitazama, spiritual world matters a lot kwa physical world. When you want to succeed, when you want to be where you want to be, first of all you have to win in the spiritual world. Win in the spiritual world, then your succession will come in the physical. I don't know how to explain this, but I have to explain it so that you can understand me. When you are doing your things, you are doing your job, you are doing everything that you can. You are doing anything, ya, iwe ni kwa jua kali, iwe ni kwa kibarua, iwe ni nini, ambao unanielewa, ambao unanisikia sasa hivi, kama hauja include your spiritual world, you will be weaker and you will be destroyed in a second with the physical one, kwa sababu yule ambaye atachukua ushukani kwa spiritual world yako kama na kudestroy ni sekunde. Haya basi, wacha nikueleze kwa kina ndio uweze kunielewa. Wengi wanafungua biashara, wanaenda kwa Kamote Directors, unajua da Kamote? Wanaenda kwa Kamote, wanaenda wanajaribu kuleta vitu vya ajabu ajabu ili biashara yao iamke.
Juju.
Juju. Why do they bring those things? So that their spiritual background huko iweze kuwa strong.
Spiritual world ya mashetani.
Si spiritual world yao iwe strong. Ndio sasa wakati wataenda kwa physical, iwe wako more strong, kwa sababu in a physical world everything that you want to win must first of all be won yesterday in a spiritual world. I mean, yale ambayo yatashindwa kwa spiritual world ikikuja kwa physical world itakuwa yameshindwa mara 20. Yale ambayo utakuwa umeshinda kwa spiritual world ikikuja kwa physical world utang'aa na utang'aa mara 100. Nikisema na nasema tena, narudia tena, that when you are with the Lord in a spiritual world, anything that will attack you in a physical world will never succeed and it will never achieve what he wants to achieve. Can somebody hear me? Je, unanisikiza? So when I tell you that when you want to achieve anything that you want to achieve in this life, najua we are tuko Saudi Arabia, tuko Kenya, tuko USA, tuko wapi, wherever that you are listening me, eh?
Italy, Germany.
Popote.
Yes.
Before you achieve what you want to achieve, dada yangu, ndugu yangu, first of all you must be sure that you have to conquer the spiritual world. Yule ambaye amesucceed, hata yule president ambaye penye yuko, awe ni president wa nchi yenye uko, that person in a spiritual world alishashinda hiyo election before hata announcewe kesho, alishashinda the election. So in a spiritual world everything matters. Everything matters. Let us fight this war in a spiritual war. Then tukienda kesho, na ndio maana nasema ya kwamba usije ukaomba in a spiritual world alafu then unataka kuulalisha kesho and you have already won. Come on guys, you have already won the war in the spiritual world. Sasa in a spiritual world, in a physical world, sorry, In a physical world, badala uiweke into action, unaenda sasa unalalisha, una expect that spiritual world ilete in the physical bila wewe kuachieve it now. It's like, ninaweza iweka aje? Upikie mtoto chakula, eh? Alafu kisha badala yeye akule hiyo chakula, anaitazama tu kwa macho, anasema ya kwamba nimeikula kiroho, nilikula jana kiroho in a prayer. Sasa hii chakula mi sihitaji, niko sawa, nimeshiba. Atadhoofika mwili, even though anaweza kuwa na nguvu ya kuongea hata na ndimu na nini, kila kitu, ndimi inasemekana tongues, okay? But kama hajakula hii chakula physical, mwili wake utadhoofika. Aliomba chakula, ndiyo chakula imepatikana through his mother or his father, but sasa lazima kule, ndio sasa mwili wake uweze kuwa na kazi. So when you pray in a physical, in a spiritual world, mpaka ukajazwa roho, ni muhimu sana kesho kuiweka kwa kazi, ili we mwenyewe uwe na nguvu, uweze kuendelesha maisha yako ya kila siku. So today, kabla sijaendelea, I just need to ask the Lord God to help us open our eyes ili tuweze kumjua ndani na ndani zaidi, kwa sababu as we have been praying, tumekuwa tukiomba kila siku, tumekuwa tukiomba wewe Mwenyezi Mungu ili uweze kutusaidia katika kujua wewe zaidi, kwa sababu wengi wetu tunaangamia because of lack of knowledge, oh Lord. Wengi wetu tunaangamia kwa sababu we don't know where to go to, Almighty Father. We are here requesting you, oh Lord Father, to come and show us what we can do with our life, oh Lord, because without you, Almighty Father, even this wonderful, wonderful person who is watching me right now hawezi jua maisha yake kesho mahali penye anaweza elekea. For these 3 days enye imepita, I've been praying here and fasting and asking the Lord so that nyinyi ambao mnanipigia simu muweze kujijua, muweze kujua jinsi mnavyoweza yale ambayo inawakumba, kwa sababu mtu anasema ya kwamba kazi yangu imekuwa nikifanya, Collins, kazi yangu nimefungua biashara, sitaki kuweka jina yao kwa sababu this is a private conversation, mtu hajaniruhusu niweke on air. Collins, nimekuwa nikifanya kazi, I have a business, but my business it doesn't help me anymore. Biashara yangu ifunguki, ninafanya kazi, pesa hakuna, nashika pesa, pesa hainisaidii. Do you know why? Do you know why that thing is happening? Because your spiritual world unagongwa. Unadhania ya kwamba ukiweka kila kitu kwa nguvu yako ya kibinadamu utashinda. Na so many rich people, if you can just go deep and deep, deep, hawa watu, first of all, their background of their spiritual world wanaekanga inakuwa strong kabisa. Is either waiweke kwa kigiza au waiweke na Mungu. Na wewe unataka kushinda, lakini your spiritual world hutaki kuwa strong. How can you win in this physical life kama spiritual life yako iko weak? Dada yangu, ndugu yangu, you have first of all to win in the spiritual, so that anything that can attack you in the physical, inapata mwili tayari ilikuwa imeshajazwa, haiwezi kashinda. Amen. So director, nataka usome hapa kitabu fulani kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukihangaika. Kitabu cha nne ni Zaburi. Chapter, some hapo chapter 90.
Okay, Zaburi chapter 90 verse 1.
Yes.
Inasema kuwa wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele wewe ndiwe Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Wewe Bwana, nipe. Wewe Bwana umekuwa makao yetu. Bwana amekuwa makao yetu. Yeye ndiye amekuwa Kabla, yani Mungu yeye ndiye amekuwa makao yetu. Inamaanisha ya kwamba God is always there for us, na yeye ndiye amekuwa yetu, amekuwa makao yetu before even you move your physical body. The Lord God was there before you, na amekuwa amekuzingira na amekufunika.
So, mtumishi, Nikuulizaje?
yes.
What about venye inasemekana sijui ni before Christ, before Christ, kumaanisha huko mara ya kwanza venye wanasema before Christ, kulikuwa na Christ, hakukuwa hizo maenzi?
The Lord God alikuwa tangu na tangu before, is the beginning and the end.
Kumaanisha basi science na creation ya Mungu ni tofauti.
The what? Hiyo tutaenda, that is a very deep story, kwa sababu so many people wanakuanga wana believe that their knowledge, okay, is more powerful than what is in here. And sometime they wanaletanga kichu inaitwaje, wanakujanga with ideas za kujaribu kuprove the word of God wrong, okay?
Yes.
With their knowledge that the Lord God gave them, unaona? But our God was there before and is there after, okay? Na ndio maana anasema ya kwamba alikuwa makao yetu kabla, unaona?
Kwa sababu science inasema before Christ.
Yes, Before Christ.
Yes.
Before Christ. Oh, hii mambo ya AD and whatever.
Yes, BC.
Oh, hapana. That is before Christ Jesus. Na after Christ Jesus. Na wajasema kitu kama before God.
Okay.
Yeah. So hii ni kabla Yesu hajazaliwa. When they are talking about AD and BC, ni Yesu, wanaongelelea Jesus. After Jesus and before Jesus. So things that happened after Jesus and things that happened before Jesus. That is the meaning of AD and BC. So God himself now is the beginning and the end. So God was there even before Christ. And God is there even till right now and after. Maybe after today. Not even maybe, he is there.
Kumaanisha kama ingekuwa Mungu sisi hatungekuwa hapa.
Hatungekuwa hapa.
Na mbona basi mtumishi kuna wengine wanamkosea heshima?
Sisi kama binadamu, director, tunajipiganga kifua tukisema that tunaweza. Tunajipiga kifua tukidhania kwa uwezo wetu na mwili wetu venye tuko healthy that we are okay. Ilhali tunasahau ya kwamba that the Lord God is the one who is providing for us. Unaona?
Yes.
Na juu ni silent, ametuacha, ametupea uhuru ya kutaka kufanya kenye tunataka. Yani, our God is a democracy. Yani venye watu wanasema ati Kenya is inajiita Democratic Republic.
Yes.
Sasa our God is the most democratic. Unaona? Anawapatia uhuru ya kuchagua jinsi unavyoweza kufanya.
Okay. Sasa mtumishi.
Yes.
And umejua watu wakiwa kwa shida huwa wanaomba Mungu.
Ndio.
Na wakiwa na imani zaidi.
Ndio.
Alafu unapata mtu sasa after kubarikiwa na Mungu, anasahau Mungu.
Yes.
Unaweza pata fungu la kumi hatoi, hatoi hizo sadaka. At the end of the day tena unapata tena ameishiwa kwa sababu ya kumdisrespect ama kutoa ile asante.
Okay.
Unaona, kwa mfano saa hizi tuseme kuna wale wenye walikuwa wametoa, wamepewa mshahara.
Ndio.
Lakini hawa wanataka waikula yote kwa nini zao, Shughuli zao.
kwa shughuli zao. Yes.
Lakini hawataki kupigia Mungu asante kwa vile wamewafanikisha hadi pale wenye wamefika. Sasa shida inakuanga wapi? Mbona wakumbukangi Mungu mtu akipata pesa?
Now that is the reason why wanaandikanga that money is the fruit of all evils. But mi siaminingi hiyo word kwa sababu pesa, siwezi sema pesa ni evil. Kama pesa ingekuwa evil, hakika tungekuwa tunaitoa hata kwa kanisa. The evil thing is in you. Okay?
Yeah.
The evil thing that make you think that now you are capable to do your things iko ndani yako. Sasa wakati umebarikiwa, unasahau ya kwamba ile energy yenye ulikuwa umeimplement ukiomba ndio imefanya hiyo kazi, na unazidi, unafai kuendelesha ili isije ikaanguka na ikakuangamiza. Hapo ndio unapatanga, let me just give you this short story, director. Unapatanga watu, mtu amebarikiwa kabisa. Alikuwa anahangaika, alikuwa mfukara, alikuwa hana mbele wala nyuma.
Alafu over suddenly God anamfungulia njia, anapata hela, anapata mali, then anasahau Mungu.
Yes.
Then after hapo mbele unapata tu suddenly huyu mtu anapigwa na ugonjwa yenye eleweki, ama hata anapata ajali, then akufi, eh? Mguu inavunjika to an extent yenye hadi sasa hii mali haiwezi msaidia, ama anapata ugonjwa yenye hata ende ya hospitali haiwezi pona,
Ama mali yenyewe inachukuliwa na government.
ama mali yenyewe inaenda na government. Okay?
Yes.
So huu mtu kenye najaribu kumwonyesha ni that sasa this property that ulipata, yes, ulipata vizuri kwa through God, but ukafocus, ukaforget that you still need the Lord to guide you so that this thing can help you, so that your life can move in a good way, so that your life can be protected with this blessing that the Lord has given you.
Yes. Yeah. Sasa mtumishi, before endelee, naulizaje kwa wale wenye walikuwa wamepata, niseme wamesaidika through your ministry, si ndio?
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa wenye wamesaidika wakapata hizo nini, wamebarikiwa yani, unaona?
Yes.
Sasa naulizaje, wanaweza toa fungu kumi kwa ministry yako yenye wamesaidika kwa, ama wanaweza?
Mimi sinanga ubaguzi, lakini ni vyema wewe mwenyewe uliyebarikiwa katika hii ministry yetu, kwa sababu ni wengi, si wachache, director.
Yes.
So many people wanabarikiwa, na hao wanaobarikiwa wengi wao wanasahau ya kwamba that ni vyema sana kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
Yes.
Sisi kama COLLINS VEVO, as in mimi Collins na huyu director wangu, tumejitolea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
We don't do any other job. We don't do any other business.
Yes.
This is what we have dedicated ourselves to do. Unaona? Because tukitafuta, tukiamua sasa, okay, leo acha tuende mjengo basi, tutakuwa tumeacha hii kazi.
Yes.
Nani mwingine ataifanya?
Hakuna.
Hakuna. So for us to move our daily life, ili tuweze kufika kwa wale ambao wanahitaji usaidizi kwa maombi, kwa wale ambao wanahitaji pia vile vile kusaidiwa kwa maombi, na pia sisi tuweze kukula ama tuweze kulala pazuri, we need your help. Okay?
Yeah.
So when you are helping this altar in any other way, iwe kwa sadaka, iwe kwa gift, kwa sababu naye mimi najua vizuri sacrifice nayo si yetu. Sacrifice si yetu, ama fungu la kumi sio yetu.
Yes. Tithe.
Labda useme ya kwamba fungu la kumi na hiyo kidogo yeko juu ni yenyu, kwa sababu we are trying our level best to make sure that what is not ours ifanye kazi yake Mwenyezi Mungu, na yetu yetu iwe yetu.
Yes. Iwe yetu.
Because when you send something to me useme ya kwamba Collins nimekutumia hapo, hii ni sadaka yenu, yenu,
Ati ni sadaka inaenda kwa kanisa, na kama ni yetu inakuwa ni mtumishi, hiyo ni yako.
hiyo ni yako, at least buy no soda.
Yes.
I'll truly appreciate.
Yes.
But yenye si yangu mi huanga naiweka kando.
Na what if mtumishi, tuseme kwa mfano umeongelelea hiyo kitu sasa hivi, umeongelea about hiyo mtu atoe tithe juu umeongelea amekuwa guilty.
Ndio. Yes.
What if kama itoa na shingo upande juu sasa umeiongelelea, alafu ikuwe imekufikia?
Now that's a problem. Whenever you are doing something unto the Lord, wewe mwenyewe, this thing that unafanya, nimekuwa nikiambia kitu wengi director, that wakati unafanya kitu kama unatolea Mwenyezi Mungu, you are only doing it for you, not for anybody.
Yes.
Haufanyi juu ya Collins. Unaona?
Yes.
When you are ukitoa sacrifice, hautoi juu ya Collins. Ukitoa your services fee, maybe unataka kufanya nini, hautoi juu ya Collins, unaitoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na wewe.
Yes. Yes.
First of all, God and you. So when you want to remove, unatoa your sacrifice wewe mwenyewe, ukitoa ushingo upande ama ukitoa na wasiwasi, ukitoa kwa sababu ya nini, wewe mwenyewe unajidestroy kwa sababu now you are not giving, you are testing.
Kukosa imani pia. Yes.
You are supposed to give it so that you can receive it. Don't try it. But mimi nasemanga hapa hivi that mimi niko hapa kuombea hadi yule ambaye anajaribu kujaribu. Nitamwombea mpaka aone baraka zake Mwenyezi Mungu, mpaka kesho wakati atajaribu kukuja hapa, ataona that this is the wonderful place to be.
Yes. Sasa
Sitabagua na sitaangalia yule ambaye anakuja kujaribu. I'm here to tell you that the Lord God is going to work to you hata kama umekuja hapa kujaribu, okay?
yes. Sasa mtumishi, naulizaje hii tuseme ministry ya Mungu, ya Mungu mwenyewe.
Ndio director. Yes. Yes.
Mungu huwa habagui wale wenye wako nao na wenye hawana, si ni kweli?
Our God is a very wonderful God.
Mbona sasa wale wenye hawana ndio wako kwa Mungu sana na wale wenye wako nayo hawako?
Wow, that's a very wonderful question, my brother. That's a very wonderful question. And that's why nasemanga kuna jambo nilikuwa nasema hapa hivi, ni vyema kumtukuza Mungu wakati uko na nguvu. Ni wakati utakuwa umekosa, isiwe tena unaanza kuwa na wasiwasi kwa sababu nao sasa you don't have anything. Now you are running to the Lord. No, my dear sister, my dear brother, run to the Lord even when you don't have anything. Yes, run to the Lord even when you have the things that you wanted. Run to the Lord even when you are healthy. Run to the Lord even when you can move, you can jump. Don't run to the Lord when you are sick and tired in the bed. Now sasa ndio unaweza kumtolea Mwenyezi Mungu, hata unajipata unatoa everything. When you want to serve God, serve Him even when you are healthy. Serve Him so that when you are sick, there temptation inakupiga, unaanza kumwambia, "Hey, Mwenyezi Mungu, je, wakumbuka Baba, nilifanya hii wakati nilikuwa hai, nilikuwa na uzima, nilikuwa naweza fanya hivi. Hey, Mwenyezi Mungu, je, wakumbuka nilikuwa nafanyia hivi watu, mema yangu nilikuwa nafanya, kwa yale ambayo nilikuwa natenda Baba, si pia mimi unikumbuke hapa niliko." Pray that prayer so that the Lord God, even him anajua that he knows, anajua kila kitu, but even him anaangalia na anasema, "Hakika your words are true, because what you did, you did them because ulikuwa unatenda for the sake of this day." Sijui kama unanipata yule ambaye ananiona sasa hivi. Narudia tena, fanya kazi yake Mwenyezi Mungu wakati una energy. Fanya kazi yake Mwenyezi Mungu wakati you can jump. Fanya kazi yake Mwenyezi Mungu wakati you have that cash. Build that altar. Pull it up. Whenever that altar is going to preach somewhere, for example, umekuwa na sisi mpaka tukapata kanisa, for example, tukapata mahali pa kukaa, tukatengeneza jukwaa kubwa. When we are going to pray in that church, whenever we are going to pray in that church, whenever we are going to preach in that church, whoever is going to be healed in that church, you are the roots and the cause of that people to be healed. So whenever we are praying, the receivers who will be benefiting, yani wale ambao watakuwa na benefit, first of all, you will be the first people, because wewe tayari ushaweka msingi wako, yani umeown share, jinsi wanavyo politicians wetu wanavyosema wengine. Unaona, you own the share of the Lord. Even when you are sick, you have that share. You can reclaim that share. You can reclaim that share of helping you moving forward. You can reclaim the share of the Lord. Wewe unasikia hii mambo ya share, hii share, hii share, watu wanasemanga it is everywhere. Share is everywhere, ambao wananisikiza. And even in the kingdom of the Lord, you have to have your shares. Go there, claim your share while you can claim them. Wakati uko mzima sasa hivi, pray, pray, dada yangu, ndugu yangu, pray for the future so that that prayer can help you wakati yenye una move in your future life. Build your prayers with strengthen them with your financials, strengthen them with your sacrifices, strengthen them with your offerings. Strengthen your prayer. Zidi ku strengthen your prayer so that that time that wewe utakuwa umekaa chini, hauna uwezo, hauna nguvu, they can now come and build you and put you where you want your life to be and uplift you. Because the time that you are healthy, ulikuwa una put your savings unto the Lord. Ulikuwa una put your strength unto the Lord. Ulikuwa una build your life with the Lord.
Yes, it's very important to build your life na education. Yes, it's very important to build your life with praying. But it's mostly important to build your life while you are alive by praying, by fasting, by offerings, by sacrifice. So wakati ambaye utakuwa umelemewa hapo mbele, enye hauna pesa ya kutolea Mwenyezi Mungu, zile zenye ulikuwa umefanya, ulikuwa umeshamtengenezea, jitengenezea njia.
Sasa mtumishi, sasa niulizaje?
Ndio. Yes.
Niongelee about kuhusu nini wale ni maviwete.
Yes.
Wale wenye hawana mguu wamekosa. Sasa unaona venye wanateseka hivi. Walikosa venye walipewa baraka walikuwa nayo, walikosa kutoa tithe ndo wakakuwa hivyo wakiteseka, ama shida inaweza kuwa ni gani? Kwa sababu unaweza pata saa zingine mtu anaweza enda kuwasaidia kwa pemba mbao kwa anaomba hapo kwa barabara. Upate mtu amewapatia mbao anabarikiwa. Anabarikiwa kupitia yeye. Sasa inaweza kuwa ni nini inaweza fanya hivyo?
Unajua ndugu yangu, umeuliza swali ya maana sana. Wakati Mungu anatuumba, anasema ya kwamba alituumba bila kukosea chochote. Alituumba akiwa sure na jinsi alivyotuumba. So wakati unaona kiwete mahali anaomba usaidizi wako, yes, yeye mwenyewe ana feel like ni kiwete, but ni mwili kiwete, lakini hii akili ndio, ukishaweka akili yako iwe kiwete, mwili wako hauwezi fanya chochote. Kuna viwete wengi wana own big companies. Kuna viwete wengi hadi ma parliament wame sit into the parliament seats. Kuna viwete wengi they are capable of doing so many huge things. There was a scientific, kuna scientific, yeah?
Yes.
Scientific, anaitwa scientific.
Yeah.
He was lame, alikuwa ni kiwete. Na hadi saa hizi we read his books. Unaona? So kiwete sio tu yule mtu hatembei ati amekaa chini, ati amevunjika mguu. Kiwete ni yule mtu mwenye ameweka hiyo kiwete kwa akili.
Sasa mtumishi, mbona viwete ndio wanasifungu Mungu kuliko hao wenye wako wazima na wako na mali?
Because they only believe. Ndio maana nasema ya kwamba nilikuwa nimeanza hii preaching mapema, nikasema ya kwamba that when you are praying in a physical world, in a spiritual world, you have to practice tomorrow in a physical world so that you can achieve, eh? So that you can achieve what you prayed for yesterday to be life tomorrow and help you. Ama niseme kwa Kiswahili sanifu, pole sana kwa wale hawajanipata. Kama ulikuwa unaomba kwa roho yesterday, ulikuwa unaomba maisha yako yafunguliwe, ni vyema kesho kuamka. Kama ulikuwa umeandika CV, chukua hiyo CV yako, peleka kwa kazi, peleka kwa hizo maofisi, patiana ili uweze kupokea ya physical. Now problem yao ni moja, wanaomba, yes, but they don't want to implement that prayer into action. They only pray the Lord God to bless you, a person who is watching me right now, ili kesho waletee. Now, the only person mwenye ana receive the blessings ni wewe, ndio sasa iwafikie. Na hata pia mimi nikiwa wewe, naweza kimbia mbio ni grab their blessing by giving them.
Yeah, giving ni kama una bring back your blessings.
You are receiving your blessing. Ndio maana nasema kana the hand that gives always receive. So wao wenyewe tayari washajiekea, wakasema ya kwamba that siwezi. Wamejiekea that mentality that ni viwete. Na the Lord God hawezi kakuumba na ajue vizuri that you cannot eat, na ajue vizuri that kama Mungu aliumba nyonde, ndege, eh? Na inakula na inapaa na inafanya kila kitu na haifanyi kazi. Wewe nawe aweze kukuumba tuwe kiwete au ushindwe kufanya chochote? Our Lord God created everyone with his own line na path yake. So it's up to you to choose your own path. If you want to be kiwete, then that's okay. Do kiwete.
You will pray, you will worship, you will do everything, even you will cry. But if kama huja implement it into action, utakuwa kiwete forever. Na kiwete si ati tu kuvunjika mguu ama kukaa pale kuomba pesa. Kuna viwete wengi wana vitu zote mwili mzima. Mtu ako sawa, anaenda church every Sunday, anaenda church even Monday to Friday, anaomba mpaka hadi Yesu mwenyewe anaweza sema, "Hey, okay brother yangu, nimesikia maombi yako, nao kesho si uende kazi, nikubariki kwa hiyo kazi yako." The guy can be praying. Mama anaweza kuwa anaomba, yes, anaombea watoto wake, anaombea watoto wake waende salama, wasiharibike maisha, but haendi kuambia watoto wake that Hallelujah. Let me tell you this. Kuna mama fulani ashainiambia that mtoto wangu anakunywa pombe, analewa. Nimechoka, nimejaribu kuomba mpaka hadi nimeshindwa, sijui nitamwambia nini. Mwenyezi Mungu, tupatie macho ya kiroho tuweze kuona before yaweze kutulemea. So huyu mama anaomba, anaomba, but unajua makosa ni gani? Hachukui hatua pia yeye ya kumwelezea mtoto wake that dada, ndo ni msichana wangu, hapo unapo, hii kenye unafanya hapa ni maovu, unastahili ufanye hii na hii na hii, kwa sababu ya hii itakufanyia hivi na hivi. So when you are praying in a spiritual world, the Lord God will guide you. Ataweka hiyo roho ndani yako na ikusaidie kugeuza yale ambayo yanafanyika katika maisha ya mtoto wako ama yanafanyika katika maisha yako through your word. Utaomba kazi, Mwenyezi Mungu nibariki na kazi, nibariki nipate hela, nibariki nipate nyumba, nipate bibi. Lakini usipotoka nje hapo hivyo na utafute msichana na umwambie, "Msichana, umebarikiwa na nimefurahia sana kiumbe venye Mungu amekuumba. Nimefurahia sana na ningependa uwe my one and only." Hauwezi pata kama hujajitokeza. You can be praying in church, praying in church, praying in church, praying day and night, praying, praying. But kama hujasema ya kwamba that today is the day that I'm going outside there to fuel that prayer into action, you will not and you will never succeed.
Wewe mtumishi.
Yes.
Nataka kuuliza, unakumbuka Mama Marion?
Mama Marion.
Yes, ule mwenye alichukua mbegu na cloth,
yes, cloth. Yes, yes.
Unakumbuka chenye ilimkuta?
Ndio.
Yes, mtoto wake akiwa na hizo machangamoto hizo.
Yes.
So hiyo sasa yenye nataka kuulizia ilikuwa ni example kwa that. Mbona ikifika upande wa preaching sasa wewe una preach, watu wako wachache. Lakini mitume walete gifts, watu wanajaa.
That's the problem with us.
Ama juu watoi fungu la kumi, ama shida ni gani?
Wengi,
kwa sababu ni kama Mama Marion hakuwa anatoa fungu la kumi, ndio maana ilimkuta.
Wengi ni hiyo. Unahitaji baraka, lakini huhitaji mwenye anakubariki. Tunahitaji baraka. Tunahitaji kupata hiyo hela. Like tomorrow, we need that million of money. Like now, we need that cash. We need that huge money. Like, yeah, yani tunaitaka saizi, saizi, saizi. Lakini hatutaki mwenye anaileta. Hatutaki huo Mungu. Tunataka tu hiyo baraka yake. Huyo Mungu mwenye analeta hiyo pesa, hapana, hatutaki huo Mungu. That's the problem. Before utake baraka, taka kwanza yule ambaye anapatiana baraka. Na yule ambaye anapatiana baraka, you keep on coming and feeding him by prayers, by your sacrifice, by sending your offerings. Unajua director, Wengi wako nje hata hawajaituma sadaka.
Yes. Lakini wanataka gifts.
Na wanataka, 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 wanasend, wanasend. Mtu anatuma pesa ya blessed note. Lakini sadaka hawezi tuma.
Sasa mtumishi akituma hivyo pesa blessed note, na and yet tena hatoi fungu la kumi ya kupea ile kitu nguvu.
Sasa hapo ndio shida inatokea.
Ni wengi wengi, director, wanahitaji baraka, lakini hawahitaji kufuel ama kujua penye baraka inatoka. Wao wanaitaka. Saizi ningekuwa nina mganga hapa, ni venye waganga siku hizi wajitangazi, wengine wanajitangaza na wakibandika bandika hizo za uongo, but wengi wetu hata wenye wanatuona hapa, some of them, many of them walienda pia kujaribu kwa uganga. Now they are here because walipata huko ni kubaya, hata afadhali warudi huko. Unaona?
Yes.
Sasa shida ni moja, that sisi binadamu tunahitaji baraka. That's why unapata betting companies zinakuanga millionaires. Unaona? Betting companies zimekuwa the most millionaires companies in the world. Sababu gani? People need that money like today, like yesterday. They need that money like right now, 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 now. Yes, it's good to be rich. It is very good to be rich. But you have to be rich. The rich that the Lord God has given you. The rich that you can maintain and be richer and richer and richer, and your generation to be more richer. Hakuna kitu mbaya kama kupata pesa ambayo hukuplania, alafu baadaye inapotea kwa mkono yako, then unaanza kujiuliza maswali. Pesa ambaye imeletwa kwa sababu ulienda kwa mganga, then unapata hiyo hela, then unashindwa mahali kitu ya kufanyia. The only thing unaona ni just only how can I spend this money? But the strategy of the Lord is that fanya yale ambayo yanastahilika. Kama ni kazi, fanya kazi yako, abariki kazi ya mkono yako, ili nawe uweze kunufaika, because the strength and the sweat of your work, hauwezi cheza na hiyo pesa, hauwezi cheza na hiyo pesa. The sweat of your work, hiyo pesa ikikuja kwa mfuko yako, you plan hadi the last cent bila kutufaika nje. But the easy money that has come to you, maybe umepatiwa because ulienda kwa uganga, because ulienda kwa wachawi, because ulienda wapi, hiyo pesa ikikuja huwezi kaiplania because even you are not ready for it.
Okay, mtumishi, niko na swali ya mwisho.
Ndio.
Okay, unakumbuka kuna wenye hao wenye walichukua gifts?
Ndio.
Alafu wakatuma za gifts, ndio?
Yes.
So hao zenye hawajapata, alafu unapata wamekushinda tu, wanasema tu, "Mbona gifts hazikuji? Sasa ni miezi 2, sasa ni miezi 3." Alafu sasa ikusukume ama hao wenyewe wakusukume, alafu iwafikie na wakuwa na patient. Inaweza tendeka kwa yale walikuwa wanataka kuyafanya na hiyo nini?
Kila kitu No, unajua director, according to me, kila kitu ni Mwenyezi Mungu anapanga.
Yes. Yes.
Kama Mwenyezi Mungu alipanga wakati wao wa kuipata ni siku fulani, then niko na imani that wakipata hiyo wakati, Mungu atawafungulia tu. Kitu yenye unafai kukuwa nayo ni patient, because wao wanajua changamoto ambayo tulikuwa nayo.
Na what if kama hawana patient na bado hawana imani?
Now that's the problem. You have to have that imani. Bila imani sasa haiwezi fanya.
Alafu imagine hawana sasa na hawana patient, hawana imani, then iwafikie. Ikikosa kufanyika yes.
Bila imani, Bila imani, that thing will not work. Unaona? Na kenye mi husemanga ni vyema kabisa, first of all, kuweka imani, then kuiweka into action. Okay? Kwa sababu ndio maana nilikuwa nasema that the only people that nilikuwa napatia hiyo gift ya blessed note, for example, ilikuwa the people that have their job, wale ambao wanafanya kazi.
Yes.
Mostly nilikuwa napatia yule ambaye anafanya kazi. Unaona?
Yes, na biashara.
Na biashara. Sikuwa napatia yule ambaye hana chochote because haitamsaidia. Unaona?
Yes.
So they have first of all to kukuwa na imani, then hiyo biashara yao na iweze kuinuka through that. So uliona ma message zenye zilikuwa zinakuja venye zilikuwa mengi?
Yes.
So many people walikuwa wanabarikiwa through their work, through the work of their hand, the businesses.
na through pia Mtumishi, kuna wengine pia hata wanatoka, wako Saudi Arabia walituma.
Ndio.
Alafu wamesema wakirudi ndo nini, umesema umeweke. Juu wako na patient na imani, wanajua itafanyika.
And that's what nasema.
The thing that bora tu wao wali grab on the time na ikabaki hapo. It is theirs to stay. Wakikuja, they have the right to take it.
Kumaanisha hao wako na imani, hao wenye wanangojea.
Wako na imani.
Yes.
Na mimi nina furaha sana kwa sababu wakati wataipokea ita bless it, itawabariki na itawabariki zaidi.
Na pia nimeona watu kama hao pia wenye wako na imani na patient wakiwa mbali wana support pia ministry. Ndio maana unapata pia wanabarikiwa na matestimonies zinafika kwa simu yako, mtumishi.
Na ndio wanabarikiwa, yeah. Ndio. Ndio. So ni furaha yangu sana kuona jinsi watu wengine wana cooperate kwa sababu wao wanaonyesha wale ambao bado wanakuja kujaribu, kama wale ambao wanajaribu ni wengi, unaona? Wale wanakuja kuangalia kama yenyewe hapa ni kweli ama ni kwa mlango yenye iko, they are giving their testimonies, na their testimonies inafanya kazi na inaonyesha watu that the Lord God is working through them. So director, kama wale ambao wanakuja hawana patience, au ni wale wa kujaribu. Na wale wa kujaribu, mi husemanga that it is very painful for those people who only want to see the profit of the God, of the Lord, but they don't want to see God himself.
Hasa mtumishi, hao wa kujaribu ni wale wenye hadi wanatuma matusi katika simu yako.
Na sijai reply mbaya kwa sababu mi najua ni nini kinafanya ndani kazi yao, ndani yao. Kwa sababu director, when you want something from the Lord, first of all you have to want the Lord God himself first. Unaona? Director, nilikuwa naenda kwa watu ile wakati wengi sana.
Yes, wale walikuwa wanaenda kwa maboma zao.
boma Zao wapi nini, tumetravel like East Africa, tumemalizia hadi kidogo tumeenda Italy. Unaona?
Yes.
Tumetravel kila mahali. Some of them tunaenda kwa boma ya mtu, but tunaona hadi mtu ni mgonjwa. Kama one of them, kuna mmoja sitataja jina yake, alikuwa amepooza. Okay?
Yes.
Unaona tu wenyewe kwa hakika huyu anahangaika, but ameniita. God, I don't know what's wrong with us, Lord, human beings. Sijui nini mbaya na sisi binadamu. Mwenyezi Mungu uweze kuturehemu na utufungue macho tuweze kujua utukufu wako na kukujua uwema wako na tukujua wewe zaidi. Director, mtu amelemewa, amepooza, but this guy doesn't want even prayers. First of all, anakunywa hadi pombe, eh?
Yes.
Akiniona amelewa hadi, una imagine? Ananiita, ananiambia, "Aya mtumishi, niliona unafanya mema sana kwa YouTube, hebu nifanyie hata pia mimi nisaidike." Yani anataka tu the oh,
Nataka miracle ifanyike saa hizo.
Anataka tu miracle. Yeye hataki mambo ya God, hataki mambo ya Christ.
Haja accept hata Christ mwenyewe.
Hata hataki kujua mambo ya huo Mungu. Yeye anataka tu apone, hiyo story ishe. Who am I?
You're a vessel, unatumika.
Thank you very much, my brother. I am a vessel and I'm being used with the Lord. So if you want something from me, first of all, you have to ask. You have to get ukuwe na connection with the Lord first. So that me when nikifika pale Ifanyike.
Muujiza ifanyike.
Because your connection with the Lord iko accurate.
Yote nakumbuka vizuri venye tulitembea hizo masafari, mtumishi.
Ndio.
Kuna mama fulani hapa alikuwa kichwa ilikuwa inamuuma. Ukafika hivi ndani na naijua tu ni imani yake ilikuwa juu. Sasa after wewe kumuombea hivi, imagine huyu mama alikuja akapona saa hizo hadi hakuamini, juu ali accept Yesu. Then imagine huyu mama alikubariki.
Kabisa. Kabisa. Na ni wengi. Na imagine hadi nikienda Mombasa, nikienda kusaidia ule kijana. First of all, mwenye aliniita aliconnect with the Lord. Unaona?
Yes.
Na venye aliconnect with the Lord, mimi kufika pale, it was an easy task for me. Just only to say, "My brother, you are free and you can move in the mighty name of Jesus." Na akamove in the mighty name of
Jesus.
Not Collins. In the mighty name of Jesus. Not director. But not his name, not his grandfather's name.
Jesus.
In the mighty name of Jesus. Na akaweza kupona. Kwa sababu the connection that he Alikuwa amesha implement before nifike, iko connected with the Lord, not with Collins, not with me. Amen.
Amen.
So director, kabla sijamaliza na maombi, nilikuwa sasa nataka kuanza prayer.
Yes. Yes. Na mtumishi, before uendelee,
Yes. Okay.
nilikuwa tu naomba kitu moja.
Ndio.
Ni kuhusu kamera na hizo equipments zenye tunaweza tumia.
Wow, thank you very much, director. Nilikuwa naenda kusahau jambo muhimu.
Yes.
Kwa wale maviewers zetu, tumehangaika sana. Hatuna kamera, we are using phone.
Za M-Kopa.
Simu za M-Kopa. Na we need to give you these wonderful preachings every day. So unaona saa ingine tunakosanga.
Tunakosanga kwa sababu hatuna nini?
Hatuna pesa ya M-Kopa.
Equipments. Hatuna pesa M-Kopa, hatuna equipments. Unaweza pata network inasumbua, watu wanalia network.
Tunahitaji kamera, Tunahitaji lightings na tunahitaji place yenye tunaweza kuwa tunawaekea hii kitu daily. Hizo vitu budget zao tulikuwa tumepiga zilikuwa zinakimbiza almost 1.2.
1.2.
1.2 million. Juu kamera ile ilikuwa mzuri, ilikuwa ina range almost 500,000.
Yes.
Unaona?
Yes.
Lakini tukiangalia yule mwenye anaweza tusaidia, penye anaweza tusaidia, hata akituletea kamera, tunaweza shukuru sana.
Amen.
Because tupate kamera, tupate place, tupate hizi vitu zote zilikuwa zina range almost 1.2 million. Unaona?
Yes.
Na si kumaanisha that we have to have that money at once.
Yes.
Tunaweza kaichanga polepole mpaka ifike. Na yule ambaye pia anaweza kutubariki mara moja, tunaweza shurudisha shukrani kabisa, kwa sababu tunaweza ianza immediately as tomorrow. Unaona?
What if mtumishi isianze leo?
Mbona isianze?
Kwa sababu tunataka wewe ubariki wengine na neno la Mungu, na pia at least hata tukipata place na hizo ma equipments, wenye wamekuja kutembelea kama wenye wanatoka Saudi Arabia at the end of this year, wakuja wapate place, hata kama wanaonekana online, waonekana kuwa that wewe mwenyewe unafanya miracles na kusaidia wengine.
Wawe hapo washuhudie.
Ya, washuhudie kila kitu, yes.
Kwa sababu natamani tusipatikane tu kwa msituni hapa. Unaona?
Yes.
This is a prayer that mi natakanga kuja fasting. But nataka place yenye mtu akikuja, pia yeye pia apate mahali penye anaweza kaa na kamera iko hapo na tunafanya ibada, because believe me you, my brothers and sisters who are watching me right now, this thing can go far and far it will go only if we join hands together.
Yes.
Na believe me you, we ukiwa one of those people ambao wali pull this altar, when the blessings of the Lord will be pouring down onto that altar, you are the first people to receive that blessing.
Amen.
Wherever you are. Whenever somebody amekuja kapray na kaomba akapona, wewe penye huko huko you have get, umepata share yako, kwa sababu the prayer that amepray hapo hivyo imepour, yani imemwagika kwa hiyo altar.
Yes.
Na ikimwagika kwa hiyo altar, akipata yake, the shares that you've put it there inakuwa yours pia wewe.
Inakuja double.
Kwako.
Yes.
So whenever utakuja, Whenever utakuja na utusaidie na equipments, whenever utakuja na utusaidie na equipments na tuweze ku build this altar that we want to build, I'm 100% sure that you will be the first person to receive that blessings.
Yes.
So budget yetu ilikuwa ina run at 1.2 because the equipment hizo zenye zinahitajika ni zile ziko serious, cameras zinahitajika, na computers. Director anajua hizo vitu.
Yes.
Yeah, zilikuwa zinahitajika computers, zinahitajika camera, zinahitajika, na I believe we can Do lightings.
Stand, lights. Yes.
I believe we can do this.
Na pia place ya kunini, Mimi najua vizuri place ya kuiweka pia tukipata, hatutakuwa tunasumbuka, tutakaa pia huko sisi, tuache Kuhangaika.
ya kuiweka. kuhangaika. I'm sure we can do this. So director, kabla sijaendelea, kwanza nilikuwa nahitaji kwanza tufanye maombi.
Yes. Yes.
So kama una swali unaweza uliza, haina shida.
Swali imeisha, mtumishi.
Sawa, so wacha tuanze our prayer, alafu baadaye tujumulishe watu wote. Father Lord God, we thank you for the wonderful people who are watching us, oh Lord. Wale ambao wanatutazama leo, wale ambao wanaomba baraka yao yatimike, Baba Mwenyezi Mungu, wacha waweze kufanya baraka yao yakuwe ya imani na ifanyike in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord, for everything that you're doing upon each and every one, Almighty God. Tunakushukuru kwa sababu ya yule ambaye anatutazama leo. Tunakushukuru kwa wale ambao wanabarikiwa kila siku kwa kupitia hii madhabahu yetu, e Mwenyezi Mungu.
Tunakushukuru kwa yule ambaye anatuona na anabarikiwa kila siku. Hey Mwenyezi Mungu, we thank you for everything that you're doing, oh Lord. Today, oh Lord, I pour blessings upon them. I pour baraka kwao, na mwaga baraka kwao. Wacha wapokee in the mighty name of Jesus. Receive your blessings in the mighty name of Jesus. Receive your blessings in the mighty name of Jesus. Natakasa, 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 natakasa kazi yao, natakasa biashara zao, natakasa kazi yao in the mighty name of Jesus. Nafungua mlango zao, nafungua kila kitu chao, nafungua baraka zao, nafungua kila kitu chao in the mighty name of Jesus. Wacha waweze kubarikiwa, wacha waweze kubarikiwa. Chochote kilichofunga kazi yao, yoyote aliyefunga kazi yao, nayavunja in the mighty name of Jesus, nayavunja in the mighty name of Jesus. The spiritual world must be declared free in the mighty name of Jesus. Father Lord, come and take control in their world, oh Lord. Today, God, we declare ourselves free through you. Tunasema tuko huru kupitia kwako. Yes, Lord, we are free in the mighty name of Jesus. The suffer that we have been suffering, tumesema tumechoka. And we say that enough is enough, oh Lord. So from today onwards, Almighty God, may you be the winner and the champion that is going to lead us, oh God. May you be that conqueror. May you be that champion that we have been waiting. May you be that helper that we have been waiting. Tumekuwa tumetakaswa, tumekuwa tumeharibiwa maisha na shetani katika imani yetu, katika moyo yetu, katika maisha yetu ya kiroho. And right now, oh Lord, we dedicate your spirit to guide us, Almighty Father. Tumeomba kazi, tumeomba kazi, tumepeleka our CVs, tumeomba visa, tumeomba hii kazi yetu ya biashara iweze kupanuka, tumeomba ili tuweze kufanya kazi mahali panapofaa. Tumechoka kuitwa maskini, Mwenyezi Mungu. Haya basi Baba, tufungulie jinsi ulivyofungulia na wale ambao walifunguliwa. Tuweke mahali pia pale wale waliowekwa wako, hata nasi tuweze kucheka leo, hata nasi tuweze kusema ya kwamba hakika unafanya, na tunaamini kupitia kwako tunaenda kuaminika na tunaenda kufika mahali penye tunaenda kufika through you. Tunaenda kufika na kupata kazi yetu. Kesho tunaenda kufunguliwa biashara yetu. We are going to win in the mighty name of Jesus. We are going to win in the mighty name of Jesus. I dedicate our lives unto you, O God. We thank you, Almighty Father, for everything that we have been passing through, Almighty God. Wacha leo tuseme ya kwamba enough is enough and we are going to start a new life with you, Almighty God. Kwa wale ambao wananitazama, tunaamini ya kwamba kupitia kwako Mwenyezi Mungu tunaenda kukuwa washindi. Tunaamini kupitia kwako tunaenda kuepuka washindi. Kazi yetu inaenda kufunguliwa, mlango zetu zinaenda kufunguka, biashara yetu inaenda kufunguka, maisha yetu inaenda kung'aa. Tumechoka kuona wengine wanang'aa na sisi tunahangaika. Tunaamini kesho tukipiga hatua ya kimwili uko nasi, kwa sababu ya kiroho tushashinda, na kupitia kwako tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Director, ulikuwa umebeba maji ingine juu Maji inaisha.
Nibeba maji. Beba maji kwa hii bag.
Umeweka kwa bag pale?
Eh, iko hapa kwa bag.
Sasa.
Sasa itabidi tuende, mtumishi.
Yes, director.